Chomoza, a hub of hope.
Mbele. Daftari lako ni muhimu sana kama ni kompyuta yako. Kuna wengine mnasema mnarekodi audio, wengine mnarekodi kwenye TV, basi yote ni mema. Kabla kusonga mbele, naomba nikukumbushe mwanafamilia wa Chomoza ambaye umekuwa ukiambatana nasi kupitia Dr. Elie. Kuna tangazo hapo Bwana Ezra, Dr. ana semina nzuri sana ambayo imeandaliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Niko sawa Dokta?
Ni wajasiriamali.
Wajasiriamali, yeah.
Tunashirikiana pamoja na chuo.
Na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bwana Ezra, naomba tufanyie hisani, tumpe hizi habari nzuri mkazi wa Dar es Salaam aweze kuzifahamu ili aweze kujiandaa. Yes, karibu Dokta, tuweze kumpatia kama unavyoona ile tangazo hapo linaeleza, kwa mtu ambaye uko nyumbani lisome vizuri, inawezekana ikawa ni sehemu yako, nafasi yako nzuri. Dokta, hii hapo Afro Assign, naweza kwenda naye. Evans, kama hujaipata naomba nikupe hapa uisome vizuri.
Nalo
Unayo? Ah, vizuri, sawa. Hebu mpe detail mtu hapo wa nyumbani.
ni Afro-Asians Entrepreneurs Conference 2025, East Africa Tanzania edition, na hii ni kwa ajili sifa za mafanikio kibiashara, uwezo wa kushawishi, kuwajibika ipasavyo.
2025. Ndio. Ni sifa za sawa. Naomba uirudie hapo
Ni sifa za mafanikio kibiashara, uwezo wa kushawishi na kuwajibika ipasavyo. Hii ndo topic ambayo itakuwa ikifundishwa.
na Dr. Helen.
Namna gani unaweza kuwa na sifa za mafanikio kibiashara, uwezo wa kushawishi na kuwajibika ipasavyo kwenye eneo lako la biashara. Sawa? Ambayo itafanyika tarehe 25 mwezi huu wa 7, mwaka huu 2025. Mahali pale ni UDSM main campus. Kwa hiyo unaweza ukafanya usajili wako muda huu kwa kupitia website ambayo unaiona kwenye TV yako, lakini pia nikikutajia ni www.afroasiansimpacthub.com. Kwa hiyo unayo nafasi ya kujiandikisha, na namba ya simu hii ambayo nakutajia hapa unaweza ukainakiri tu sehemu kwa faida, ukipiga ama ukituma ujumbe mfupi kwa ajili ya kujisajili au kukusaidia.
Namba ya simu iko pale.
Naitaja ni 07 54 57 03 06.
06
Narudia tena 07 54 57 03 06.
03 06.
Tukutane tarehe 25 mwezi wa 7 kwenye Afro Asians Entrepreneurs Conference 2025. Wote mnakaribishwa. Una shauku ya kukua na kujijenga kibiashara, namna ambavyo unatengeneza ushawishi kwenye biashara yako, lakini namna ambavyo unaweza kuwajibika ipasavyo kwenye biashara yako. Milango ipo wazi. Mwalimu Dr. Elie atakuwepo na wengine wengi ambao watafundisha kwenye semina hiyo ama kongamano hilo. Kwa hiyo unakaribishwa sana kushiriki.
Karibu Dokta, tuweze kuendelea.
Asante sana Baba Jimmy, asante mwanangu Evans.
Asante sana baba, karibu sana.
Ndugu wote tumekaribishwa katika kongamano hilo la tarehe 25 mwezi huu hapo chuo kikuu. Maelezo yote na maelekezo mwanangu ameshatoa hapo, mambo yako clean.
Kabisa.
Yes.
Leo tuendelea na kufunga ukurasa katika somo la mawazo.
Kufunga ukurasa.
Na wewe sikutaka kukuambia wewe ungetoa moja kwa moja.
Ningeitoa kweli, ningeitoa.
Yeah.
Kwa leo kama simona mpaka nimemwangalia mara mbili mbili yani.
Kwa hiyo imekuwa kama surprise. Kwamba leo tunafunga.
Leo tunafunga ukurasa.
Miaka miwili na tulianza 2003.
Hatari. Ah. Hey.
Tulianza. Kwa hiyo 2002 mwishoni tumeenda nayo hadi mwezi.
Yes, yes.
Tungekuwa chuo leo tungekuwa tunatoa shahada
Andae shahada angalau.
ya wanafunzi ambao wamequalify.
Well,
Yeah.
absolutely. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tunaongelea mawazo zaidi ya miaka miwili sasa, na hapo tunakwenda kufanya hitimisho, lakini detail zote, data zote zipo.
Nadhani mtandaoni utapata mambo yote yaliyopita, badala ya sisi kufanya summary, kwani tunamalizia hapa kwa kusema namna gani tunaweza kukaa mkao upi ili tuweke mawazo yetu yatiririke pamoja na mawazo ya Muumba. Hapo ndio hitimisho. Ukiweza kufanikisha mawazo yako yatembee pamoja na Muumba wako, una tena haja na mambo mengine, kwani utakuwa unaishi katika hatima yako na mafanikio yatakuwa dhahiri, hayakwepeki, na maisha yenyewe yatakuwa yanajibu ipasavyo, sawa na samaki majini, sawa na mti ambao umekaa katika ardhi yenye rutuba nzuri. Ukikaa pamoja na Muumba wako, tukikaa pamoja na source yetu tulikotokea, tutakaa vyema. Ni sawa na mtoto akikaa vyema na wazazi, mafanikio yake zaidi. Lakini akiwa na conflict hata na mzazi mmoja tu, ni dosari, ni balaa maishani. Leo tunatafuta waganga, washirikina na kadhalika, hadi visingizio vingi tu, hatuelewi siri. Well, somo lijalo pia Bwana atatujalia ili tupate mwanga zaidi. Well, tulisema kuchannel mawazo yako na mawazo yake Muumba ni kujua kuwaza matumaini. Wiki iliyopita tuliongelea matumaini tunayajengaje. Tulisema wish well kwa wengine. Wish well, uwe sehemu ya matumaini ya watu, utavutia matumaini kwako. Lakini hatua ya pili ambayo ni key ni confidence. Confidence. Confidence, kuna mambo mawili. Yani confidence, sijui kwa Kiswahili tutaiwekaje?
Ujasiri,
Ujasiri sio courage.
Encourage.
Courage.
Courage.
confidence, kujiamini,
Something like that. Kwa
Yeah.
kujiamini,
Yeah.
sababu courage
That guy, they have a confidence. Huyu mtu anajiamini.
anajiamini, kujiamini,
na ujasiri pia inaenda huko. Sasa tatizo letu sisi, neno moja linaweza kuwa na maana nyingi kwenye tuki. Sasa nadhani tunaelewa, kwa sababu tukisema ujasiri inaweza kawa pia inaleta maana, lakini kujiamini tunapofafanua hapa tutapata maana kamilifu, lakini asilimia kubwa ya watu tunaelewa maana ya confidence, ijapokuwa hatujalipata vyema neno lenyewe kwa lugha ya kwetu, lakini kujiamini, ujasiri, vitu kama hivyo.
Kujiamini. Ndio. Yeah.
Lakini kujiamini ita sound a bit sawa kisaikolojia kuliko ujasiri. Ujasiri ni jambo tofauti kabisa kisaikolojia. Kujiamini ama kujiamini pia sio confidence. Kujiamini ni self confidence. Maanake confidence inaweza kawa imani.
Ndio shida ya kuwa na mwalimu sasa hapa.
Yeah, kwa sababu mimi ni mwalimu wa lugha.
Yaani nakuona, yes, I see the way unapotafuta ni hiyo ikae hapo.
You know my brother Evans, ndugu mtazamaji, mwanadamu ni lugha. Ni lugha. Ukiongea lugha asilia ya mtu utamgusa zaidi ya mtu anayeongea lugha aliyojifunza mbali.
Yes.
Kwa mfano, Mchaga akimsikia mtu anaongea Kichaga alafu cha kwao hadi huko kule Moshi, sikujua kumbe kuna matabaka pia. Watu wa Rombo wana lafuzi tofauti na Mwika, watu wa huku sijui Marangu, Kibosho, kila mmoja Machame, lafuzi na pichana.
Marangu, Kibosho, Machame huku.
I didn't know. Hadi ndugu yangu kaniambia lafuzi imepishana na maneno pia tofauti, lakini ni Kichaga.
Yeah.
Sasa wewe umetokea Rombo alafu unasikia mtu anaongea Kirombo kabisa,
Yeah.
anakugusa.
anakugusa zaidi ya yule anayeongea hadi lugha ya taifa. You see, kwa sababu lugha mwanadamu anajikuta na hisia zake hapo, kwani lugha ni code.
Yes. Okay. Okay.
Lugha ni code.
Cold.
Dunia hii tupo kama kwenye mapambano. Sasa kama kwenye mapambano, japo kuwa sio hivyo. Sasa ukikutana na mtu ambaye anaongea kodi yako, unakutana na mtu anaongea Kihaya, alafu na wewe ni Muhaya, hata lafuzi zikipishana ni Muhaya, yani utajisikia kwamba huyu ni Msambaa, anaongea Kisamia huko anapiga, yani ukisikia Kihehe kabisa chenyewe, hata mtu asiyejua anakusalimia tu kamwene, utasikia huyu ni mtu wa kwetu, kumbe anajua tu hilo.
We. Muhaya. Lakini ni Muhaya. Kuna kitu fulani. Ukimkuta Mnyakyusa hapo cha Iringa. No.
You see, kwa hiyo lugha ni code. Tunavyoongea hapa, Waswahili ambao wanaelewa lugha, hisia zao zinaamka tofauti kupeleka uelewa katika mfumo wao. Ni lugha tu.
Ni lugha.
Shule ni hivyo hivyo. Ndio watu wakisema tunaongea lugha moja, mko pamoja, ili watu wasambaratike pale Babel Tower, Mwanzo 11, ilikuwa lugha tu, confusion ya lugha.
Ilikuwa ni lugha kabisa.
Bwana anajua kwamba watu wasipokuwa lugha moja wanasambaratika.
Wanasambaratika.
Taifa lisipokuwa lugha moja limesambaratika. Familia isipokuwa lugha moja inasambaratika. Baba na mama wasipokuwa lugha moja, familia kwisha, watoto wanasambaratika. Ndio maana tunasema self confidence ndio kujiamini.
Ndio.
Unaona eh? Sasa kwa Kiswahili pia kuna neno lingine self reliance. Kwa Kiswahili tutasema kujiamini pia, lakini tutafafanua hapa ili tupate picha.
Sawa.
Mambo haya matatu, kujua, kuwaza, matumaini, ni sawa na elements tatu za cosmos. Element hizo ni time, space, matter. Zote element tatu huwezi ukatenganisha. Ni sawa na kujua, kuwaza, matumaini. Uwezo ukatenganisha element hizo tatu. Element hizo tatu zikiwa in perfect harmony, moja kwa moja una channel utu wako, kuwaza kwako, mfumo wako na source yako. Kwani mambo yote yanayoendelea yamekaa hapo sehemu tatu hizo. Ukienda kwenye moskiti, kanisani, kwenye sinagogi, ukienda kwenye iwe serikali, iwe uchumi, vitu vyote kuajiriwa ni matatu haya. Aliyeajiriwa na amefanikiwa katika viwango ngazi ya juu ni yule anayejua kuwaza matumaini. Na ndio maana sasa hivi pia wakati wa kampeni, ili ufanikiwe inabidi uwape watu matumaini na uweze kuwawazisha ipasavyo, na ujijue wewe au wajue, ujue jimbo lako kama wale wabunge. Unajua bunge, unajua jimbo lako, unawaza mema kuhusu jimbo lako na unaleta matumaini. Mambo matatu hayo hayakwepeki. Familia ambayo inajijua, inajua kuwaza na ina matumaini, hata leo wakiwa maskini, wanalala njaa, wanashinda njaa, kesho yao hatima itaeleweka. Confidence ni element ya pili katika matumaini. Kwa nini? Kwa sababu hope without mambo haya mawili, ukiwa na matumaini alafu wewe sio tumaini kwa watu, una matumaini wewe alafu una imani, matumaini yako ni future deception or disappointment. Matumaini yako ni mfadhaiko wako kwa siku za usoni. Hapo inabidi uwe na matumaini. Matumaini yanashikiliwa na mambo haya. Matumaini inabidi uwe na, una wish well, unatakia mema wengine, alafu una imani. Tunaposema confidence, kuna mambo mawili na inatembea hivyo hivyo. Ukiwa na imani na mtu, huyo mtu anaweza aidha akaamsha matumaini yako ama anakuvunja matumaini.
Akavunja matumaini.
Ndio maana ni muhimu kuwa makini kabla hujaamini, hakiki, kwa sababu unapopeleka imani yako, matumaini yako yatakaa hapo, yatajengeka hapo au la.
Du? Kwa ni vizuri kuhakiki.
Yeah. Inabidi uhakiki unamwamini nani. Ni sawa na dunia hii, unakwenda kuconfide kwa mtu, ni confidence. Unamwambia mtu kuconfide naye, akushauri kuhusu jambo fulani, huyo mtu anavujisha siri zako, ni mfadhaiko, kwa sababu ulipeleka pabaya imani yako. Are we together? Ndio tunaposema Kristo tumaini letu, tumaini letu Kristo, kwani yeye havujishi siri. Uweze ukafadhaika ukimwamini Kristo.
Siri zako ziko kwake. Lakini kwa binadamu inabidi uwe chuzi. Watu tunaongea ongea na dunia ilivyo leo, unakunywa chai unaweka kwenye mtandao, unaogesha watoto unaweka kwenye mtandao, unakula nani spaghetti unaweka kwenye mtandao.
Sasa wale si fans wangu dokta, wanatakiwa waone ninachokifanya.
Ndo tatizo sasa. The less people know.
I'm a famous.
Kuwa famous sio kwa sababu ulikuwa unakula hadharani, kwa sababu ulifanya jambo fulani, uliimba vizuri, ulitangaza vizuri, ulicheza vizuri, ulicheza mpira vizuri, unakuwa famous.
Ulitangaza vizuri,
Sio kwa sababu nakula.
Kwa hiyo nataka kuniambia kuna lazima kuwa kuna mipaka.
Absolutely. Mungu si ni baba yetu? Mara ya mwisho tulimuona lini?
Swali gumu sana dokta.
Alafu baba wa upendo. Mara ya mwisho ulimuona lini? Unaona matendo yake.
Matokeo.
Sio kwamba amejificha usimuone. No, inabidi uwe na higher level ya mind. Sijakwambia usitangaze tena unavyokula, unavyokaa kwenye hoteli nzuri, unapiga picha. Ni sehemu ya kukuridhisha, kuburudisha. Hatujasema ni mbaya, lakini hapo tunaongelea utu wenyewe, kwamba mtu siri yako ndo hadhi yako pia. Ndo maana sehemu ya siri ni sehemu ya kutunza ipasavyo. Siri kivuja, una lolote. You see, now kwa sababu adui wako lengo lake ni kuvujisha siri zako.
Hilo ndo lengo lake.
Ndio maana ya adui.
Kwa unavyoongea hapo ina maana lazima uwe na siri.
We mwenyewe ni siri. You see that?
Yeah.
Sasa kifalsafa kusema kuwa na siri sio sawa. Kuwa siri ndio sahihi.
Kuwa siri, sio kuwa na siri.
Yes. Sio kuwa na siri. Kuwa na siri ni mzigo. Ni sawa na kwamba unakwenda kwa mganga, anakupa kidude fulani, akaambia wewe hapa hakikisha hichi hapa mtu akioni, kinakulinda. Kitu kinakulinda, alafu wewe unakilinda bila kujua. Kisinyeshewe mvua, hakikisha wewe unashika vizuri. Kwa nini kisijilinde?
Hicho kitu. Wai kikulinde.
You see that? Kama watu wanaoua kwa sababu ya dini, eti amemkufuru Mungu, inabidi tummalize sasa hivi. Mungu ana uwezo wa kumaliza mtu akiwa amelala tu, alafu wewe utalaumiwa. Sasa wewe ukiua mtu unamwadhibu hata kwa niaba ya Mungu, utajenga hatia.
Du.
Mungu ana uwezo wa kujitetea. Sisi tuko hapa kuwakilisha Mungu, sio kumtetea.
sio kumtetea.
Anga inamtetea vyema, bahari inamtetea vyema, simba anamtetea vyema. Are you getting that?
Yes.
Yeah. Sio sisi. Sisi hapa tunawakilisha, tunawasilisha, lakini Mungu mwenyewe anaweza kujitetea. Eti mtu amesema vibaya mtumishi, inabidi tumpige mawe, tumfanyie sijui vipi. Nakumbuka hitilafu iliyotokea wakati ule wa Judges, watu wanasema sasa kama Baali ni Mungu ajitetee, amwadhibu huyu aliyevunja nani wanaita ni altar,
Madhabahu.
aliyevunja madhabahu yake. Yeah. You see that? So turudi hapo tuweke vyema. Confidence inaweza ikawa inajengeka katika hiyo sekta tunayoita self reliance, wakati imani inaambatana na misingi ya maarifa ulio nayo, vipaji na vipawa vyako, unaweza ukategemea hivyo vitu. Hiyo inaitwa self reliance. Okay? Kutegemea. Self confidence ni wakati una uhakika dhidi ya uwezo wako, kuna nguvu ya ziada inayokuongoza. Okay? Manake yote hayo yanatuletea maana moja ukijumlisha kuwatakia watu mema pamoja na kuwa na confidence, mambo hayo mawili yanainua element moja muhimu Ya kuzingatia katika kujengeka kwa matumaini maishani mwetu. Element hiyo inaitwa grace, neema. Getting that? Neema ina surface juu. Yeyote mwenye matumaini katika maisha yake ni yule ambaye ana imani kwa neema ya Mungu. Nakumbuka Bwana Yesu alipokuja alitamka, ndugu zangu walimu tumekutana nao wengi duniani, lakini Bwana Yesu ni mwalimu wa kipekee. Hajaja na kidini, hajaja kishabiki, alikuja na mission maalum na alitekeleza wito wake. Bahati mbaya leo tunamwakilisha vibaya, ndio tumesema uwakala, tunamwakilisha vibaya, lakini mwenyewe Kristo Yesu, ndugu mtazamaji, utamtoa kasoro gani? Alikufa kwa ajili ya wengine, unamtoa kasoro zipi? Bwana Yesu alikuja kutangaza mwaka wa neema. Are you getting that? Neema ina maana mambo ambayo sio stahiki yanawezekana sasa kwako, yanawezeshwa sasa kwa dunia. Mwenye dhambi ilitakiwa alaaniwe, afe kwa dhambi zake, lakini neema inasema msamaha imeletwa. Mwenye dhambi anaweza kasamehewa. Mtu ambaye amelaaniwa hawezi kubarikiwa, hawezi kufanikiwa. Neema inasema uwezekano upo. Grace inafanya kama exemption kwa mtu. Bwana anakufanya wewe usiyestahili upewe ustahimilifu, mambo yasiyostahiki uyapate. Ndio maana ndugu zangu, mwenye matumaini haswa anaye channel mawazo yake na Muumba ni yule anayeamini kwamba, mnakumbuka tulisema mwanzo, sistahili.
Sistahili, yes.
Element hizo tatu huwezi ukazitenganisha. Kujua kunabeba sistahili. Ukibaki tu sistahili alafu matumaini hayajajengeka kwa kuamini neema ya Bwana, utasema sistahili, alafu unakuwa kabweteke, ufanikiwe, uendelee. Kila leo unasema sistahili, tulifundishwa sistahili, sistahili. I didn't deserve it, but His grace reserved it. I didn't deserve it, but His grace reserved it.
Iweke kwa Kiswahili chake kwa faida.
Na ndio tunatafsiri, yani imekuja haraka kwa Kiingereza. Tunaitafsiri sasa. Sikustahili bali kwa neema tu nilipangiliwa hiyo.
Nastahili.
Sikustahili kuwa mimi ndio muasisi wa Chomoza Jimmy. Mwanangu Evan, sikustahili kukaa kwenye media. Mimi Eli sikustahili kuwa hapa, ni kwa neema tu. Bwana alipanga itakuwa hivyo. Na ukiangalia vizuri, tuko hapa miaka,
Yes.
lakini mchezo uliofanyika na Ruge, Bwana mpumzishe salama, lakini alivyokutuma mfuate dokta, umwambie mkae naye pale Chomoza,
Amtunze salama. Fate dokta. Chomoza.
ni neema tu,
Kabisa. I remember.
sio mpango wa kwako wala wa kwangu, ni neema tu.
I remember. I remember.
Ndugu mtazamaji, mwenye matumaini uwezo ukamsoma anajikweza.
No. Eh?
Mwenye matumaini haswa, wanaokuja kuwa watu wa maana hawajikwezi. Anaweza kawa na majivuno, anajivunia kwa Mungu wake ambaye anaweza kamjalia yale ambayo hakustahili, lakini kudharau mtu, kuona wengine hawana hadhi kwa sababu hawana kipato.
Hawezi kudharau.
Mwenye matumaini anajua hata asiye nacho kwa neema anaweza kawa nacho. Asilimia kubwa ya watu ambao wanakata tamaa wepesi wana vitu, wamekosa utu.
Wana vitu wamekosa utu.
Utamkuta na kipele kidogo tu anahangaika mahospitali yote. Alikula chakula kisichopashwa vyema, alafu ni kiporo, anaharisha, anakimbilia mahospitali kote. Mwenye matumaini maisha yake, ndugu mtazamaji, mnaweza mkamwona kama huyu kweli ya maisha mbona atakuja kupita kweli, yuko humble. Ndio maana tulisema tena inakutana na hiyo iliyopita katika kuwish well. Mwenye matumaini ni yule ambaye anaona mwingine anapita na gari nzuri, anajiona ni yeye ndiye mwenye hiyo gari. Manake anajiweka kwa nafasi wa yule aliyejenga nyumba nzuri, anaona nyumba hiyo ni ya kwangu, anafurahia hiyo nyumba kana kwamba ya kwake. Imani ndio yenyewe hiyo, kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Manake moja kwa moja huyo mtu hawezi akawa na kiburi. Unachukia watoto wa watu, unatarajia Mungu akupe mtoto wewe kweli? Mtoto mmoja uliyemzaa unamlea vibaya mno, unamturn against baba yake, unamgeuza against mama yake, alafu unamwambia Mungu akupe mwingine. Ndugu mtazamaji, unatazama mtoto wa rafiki yako unachukia, kwa nini wao tu? Wengine anatamka kabisa, dunia yetu tuliwasindikiza,
Du.
yaani dunia tuliwasindikiza tu.
Mm.
Can you imagine? Usiguse vitu vya yule, ukiharibu sisi tuna uwezo wa kulipa.
Du.
Mtoto mdogo anachezea toi za mwenzake,
Mm. Mm.
ajui tofauti bado, anaona cha mwenzake ni cha kwake, cha kwake cha mwenzake.
Mm. Kabisa.
Ndugu mtazamaji, neema ndio inapunguza hadi makali ya hatia.
Mm. Kabisa.
Hatia inakatisha tamaa. Tulivyo hapa leo, ndugu mtazamaji, ni zao la mapito yetu yote, kwani maisha dunia hii ni mapito. Lakini mwenye kutambua neema yake Mungu ni yule anayejua ya kwamba dunia hii maisha ni mapito, manake tunayapitia,
Mm. Mm.
tuliyaishi haswa kabla hata tujakuwepo, kama Bwana alivyomwambia Yeremia, kabla hujatengenezwa tumboni mwa mama yako mimi nakujua. Watu wengi tumejawa hatia kwa maisha tulioishi jana. Hatia ndio inayowezesha cyclic impact ya maisha ya mtu, be it negative or positive. Mzunguko wa maisha yanasababishwa na hatia, inachezea sana kama kirusi, kama kichocheo cha kusababisha mambo yawe mema au la. Ikiwa hatia inaingia, ni dosari, ni kirusi katika matumaini. Hatia hiyo inakuwa na ukweli kabisa kwamba ulizini. Hatia ina ukweli kabisa uliiba.
Mm.
Hatia ina ukweli kabisa ulihujumu uchumi.
Yes.
Hatia ina uhakika kabisa wewe ni muongo, wewe ulilaghai, ulitapeli. Hatia inatembea na zana thabiti na kidhibitisho kabisa kwamba wewe ulitenda hivyo. Uhakika ule upo, kwa sababu unalenga kuja kuvunja confidence, inabidi nayo pia ije na confidence kwamba kweli ulifanya kitendo hicho, kweli ulikuwa jambazi, kweli ulikuwa mtu mbaya.
Mm. Yes. Mm.
Hatia inatembea na vigezo hivyo kukuhakikishia. Hakuna haja, ni mambo ya uhakika. Mambo hayo ndio yanayozunguka katika psyche ya mwanadamu, na uwezekano wa sisi utakuta watu tuna repeat pattern ya kuishi kwetu. Kasoro zako zile zilizokufelisha maishani kwa miaka iliyopita, unarudia yale yale, unazunguka pale pale kwenye dosari, kwa sababu kuna mambo yanayosisitiza ukweli kuhusu wewe katika madhaifu, na wewe mwenyewe una budi kukana.
Mm. Mm. Yes. Pale pale. Mm.
You see that?
Yeah.
Una accept hali hiyo, manake unaruhusu mzunguko. Utakuta mtu alianguka pale, baada ya muda anaanguka tena pale, kasoro zake ziko pale pale. Alitembea na yule, baada ya muda anatembea tena na yule mwingine, baada ya muda tabia zake zinakuwa predictable katika cyclic sequence, kwa sababu uhakika wa hatia Ndani mwako unawezesha mzunguko hasi katika maisha yako. Wote waliopona haswa kama wakina Mtume Paulo ni yule ambaye aliamini neema kwamba mimi ni jambazi, lakini neema sikustahili mkao huu. Au kuona Paulo ana repeat maisha yake. Lakini wangapi leo naye tutazama mwenyewe, unajua kabisa udhaifu wako huko pale. Wewe ni mwenye tamaa ya kufa mtu. Kuna wakati tamaa inapoozeshwa kidogo, wakati tamaa inarudi, kwani hatia inatembea na uhakika wa matendo yako pungufu na kukusisitizia kwamba ndiyo njia ya kwenda. Una uhakika. Amini neema, hukustahili, kwa neema inawezekana. Kuanzia leo ujifunze kushukuru kwa mapito yote uliyoyapitia ya kasoro zako. Kisichokuua kimekuongezea nguvu. Ulikuwa mwizi, ulikuwa malaya, msherati, mwongo, ulikuwa jambazi, ulikuwa katili, ulikuwa na hujumu uchumi, ulikuwa unasambaratisha watu, lakini leo ni mwanzo mpya. Kulala kuamka ni kupewa fursa kuanza tena. Anza kushukuru, utaactivate neema. Bwana Mungu, nilipitia maisha ya kasoro, dosari nyingi. Nilikuwa mlaghai, nilikuwa mwongo. Usifanye mbele ya watu, usifanye hadharani. You see that?
Yes.
Eti ni sirini mwako. Ukiwa unasali peke yako, unashukuru kwamba mapito yote niliyopitia ya mabovu, Bwana Mungu uliruhusu nijifunze.
Nijifunze.
Asante kwa neema yako.
Yes.
Sikustahili, lakini unaniwezesha kwa neema yako tu.
Yes.
Ukitambua neema, unaamsha matumaini yaliyothabiti, kwani Bwana Mungu hakuhukumu kwa past yako. Anakuona leo umekaa mkao upi, kwani yeye yuko ambaye yupo, yeye yuko leo na sasa.
Kwenye hapo mapito umesema unakaa peke yako unamwomba Mungu.
Karibu baba.
Kuna wale ambao huwa wanashindwa, wanaenda kwa watumishi wa Mungu na kuyaeleza, ni sawa?
Kosa
Ishia hapo hapo.
niishie hapo hapo.
Ishia hapo hapo.
Hapo ni balaa.
Ishia hapo hapo.
Ni kosa. Hatutahukumu kwa detail, lakini tunasema ni kosa. Maisha ya kwako ni ya kwako. Ukitaka mwanga, kazi ya mtumishi wa Mungu ni kupa mwanga, kukuelekeza unakwendaje, sio ulikuwaje. Are you getting that?
I understand.
Sio ulikuwaje.
Yeah.
Ndio maana masomo ya maana yanaongea ukoje, sio ulikuwaje.
So ulikuwaje?
Isaya 43:18, msikumbuke yaliyopita.
Yes.
Unajua watu wengi wafanikiwi maishani kwa sababu alifanikiwa juzi, kwa sababu alifanikiwa miaka 5 iliyopita. Anakaa bweteke, anashindwa kujimaintain kwa mafanikio. Hata mafanikio yako ya jana yanaweza yakakusababisha usifanikiwe tena, kwa sababu nadhani umeisha kamilika. Dunia hii sio ya ukamilifu. Unachokila kina kasoro, tunavyoishi pungufu wakati wowote. Kwa hiyo kila leo inabidi tuadapt kwenda na hali ya leo na sasa. Ndio maana Mungu akumwambia Musa, mimi niko ambaye nilikuwa. Anamwambia Farao, mwambie mimi niko ambaye niko. Moment ni muhimu mno ili uweze ukagain momentum. Progress inakwenda kwa usawa wa moment. Ukidakia wakati unatengeneza kasi ya kwako kutiririka. Kwenda kwa mtumishi wa Mungu kuconfide sio mbaya. Unakwenda kwake kwa madhaifu yako. Hii hapa sio udhaifu wako, ni mapito yako. Udhaifu ambao umebaki umeganda, unaweza ukaomba mwongozo, mwanga, kama tunavyokuelekeza hapa. Tumekuelekeza tayari unatokaje. Kukubali neema ya Mungu ni muhimu mno. Bahati mbaya leo hadi sisi tunaojiita watumishi wa Mungu tunawasisitizia watu kana kwamba neema hakuna. Tunawasisitizia watu waamini hatia zao ili wazunguke katika rutini ile ile. Ndugu mtazamaji, wagonjwa wasipokuwepo hospitali zinafunga. Lakini mtumishi wa Mungu, wagonjwa wasipokuwepo ndio inabidi awe na raha. Je, hali iko hivi? Watu maskini wasipokuwepo ndio inabidi awe na raha. Hali iko hivyo? Kwani asipokuwa maskini uhakika wa kumpata hakuna tena.
Inabidi awe na shida nyingi ili aendelee kuwa pale ajaze umati. Maandiko yanasema kanisa la kwanza hapakuwepo na maskini hata mmoja. Ina maana wote walikuwa satisfied. You see that? Lakini leo sisi utakuta watu wako pale hoi ili watiwe moyo, makelele yale yanasaidia. Kila mmoja na conflict zake anakuja nazo pale, ni vurugu mechi. Mtumishi wa Mungu anawakilisha Mungu na Mungu alileta neema. Yeye kwake ukienda upate mwanga kwa mambo ambayo yamekuwa sugu kwako, ili akupe mwanga.
Weka nukta.
Asante. Somo limeisha leo ya mawazo, ili akupe mwanga. Lakini mambo kama haya inabidi upate mwanga wewe. Pata mwanga pia leo. Kushukuru Mungu, huna haja na kwenda kwa mtumishi wa Mungu, labda kama shukrani yako ni sadaka. Lakini kama unashukuru Mungu, ingia chumbani, mwambie Bwana, sikustahili, kwa neema yako tu. Mapito yote niliyoyapitia ya machafuko, nisingekuwa hai leo. Niko hai kwa neema yako tu. Utavunja hatia, utavunja uwezekano wa wewe ku repeat the same things. Tumefika mwisho kwa leo. Tumefunga ukurasa kwa somo la mawazo. Masomo yote yapo Chomoza TV. Nadhani mambo yote yameshakaa sawa.
Kila kitu.
Chomoza TV utaanza mwanzo hadi hatua sijui 100 na ngapi leo, 102 ndio tumefunga ukurasa.
102. I think.
102 ni tatu, na hiyo tatu iwe ufufuo, kufufuka kwako katika sekta ya mawazo. Bwana Mungu akuangazie zaidi pale ambapo sisi hatukuwa na uwezo wa kuleta maelezo, kwani tunaongea kwa mipaka, bali yeye Mungu muumba wetu hana mipaka, naye aendelee kutujenga kwa uthabiti. Wiki ijayo tunaanza somo jipya. Hilo somo lita include uwezekano hadi mahusiano kuimarishwa vyema. Unataka nisitaje?
Taja.
Mahusiano kukaa vizuri. Kila nyumba unapoingia matatizo, vurugu, yani mambo yakae vizuri maishani. Somo litakuwa linaitwa Baraka.
Asante.
Bwana apewe sifa.
Asante.
Tunaanza somo jipya wiki ijayo, Baraka, blessing, benediction. Tunaanza next week kwa neema yake Muumba. Mtuombee pia atuangazie zaidi, na sisi tulie na tochi hiyo kutangulia safarini, ili tuone njia vyema, nini mtufuate tunakokwenda, kwa niaba yake Bwana Mungu. Bwana kubariki. Bwana Mungu, ibariki Tanzania, bariki uongozi wetu, dumisha umoja, amani, upendo, michakato yote, uchaguzi na kadhalika, ututangulie, bali misingi ya amani kudumishwa nawe. Bwana Yesu, ulituachia amani na amani yako ndio idumishwe Tanzania kama misingi yetu ilivyowekwa tangu awali. Bwana Mungu, ibariki East Africa Community, Afrika nzima, ulimwengu wote, na udumishe amani yako miongoni mwetu. Bwana ibariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana ibariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa. Hongera kwa kusafiri nasi katika somo la mawazo zaidi ya miaka miwili, na Bwana akujenge zaidi pale ambapo sisi tuligota. Tuwapenda daima. See you next Sunday, God willing. Thanks for your time and God bless. Thank you.
Moja kwa moja Eza, tupe bampa halafu tukamtazame Olivia.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno.
Aliweka tayari.
Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.